Ukiwa unaendelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali. Moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa inayohusiana na utafiti uliofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na kudhibiti ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani UNAIDS, ambayo inasema kwamba utafiti unaonyesha tangu mwaka 2021 watu zaidi ya 150,000 waliambukizwa virusi vya ukimwi, yani VVU, barani Afrika. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba takwimu mpya kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani UNAIDS, zinaonyesha kwamba ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU, huku ikikadiriwa kuwa kila dakika 2 ndani ya mwaka 2021 msichana mmoja aliambukizwa virusi vya VVU na kila dakika moja mtu mmoja alifariki dunia kutokana na magonjwa yanayohusiana na ugonjwa wa ukimwi barani Afrika. Aidha, kulingana na ripoti ya shirika hilo, imebainika kwamba wanawake walichangia asilimia 49 ya maambukizi hayo mapya ya VVU mwaka 2021 duniani, huku kusini mwa Afrika, yani kusini mwa jangwa la Sahara, wakichangia zaidi ya asilimia 63 ya maambukizi mapya katika mwaka huo. Zaidi, taarifa hiyo inasema kwamba tafiti zimebaini kwamba kuna watu zaidi ya milioni 38.4 wanaoishi na virusi vya VVU duniani kote, huku milioni 20.6 kati ya hao wakitoka mashariki na kusini mwa bara la Afrika pekee. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.